Nafikiri walishasema kwamba anze. Kwa hiyo mwanzo nimesema tuanze sasa, yani mwanzo usingoje mpaka ito marundo. Hata nyumba ukisema ngoje weke pesa nyingi ndio utajenga, utajenga. Tungeanza kilichopo wanachokijua sasa hivi wananchi ndio tungeanza nacho. Lakini tukingoja eti ngoja katiba mpya tumeitangaza afu wanaona kimya, italeta ukakasi. Mshahara apate mshahara wake, mwenye kuhukumu hukumu kwa haki. Hata polisi alipoandikwa kwenye inaposema Isaya 3 ile mpaka 9 imeandika kila kitu ambacho jinsi afanye na kuleta haki kwa watu. Sasa hiyo watu wanaamika yote yanatoesha amani. Rushwa ni mbaya, tena wanasema ni adui wa haki. Sasa tufanye nini tutoe rushwa? Yaani nafikiri tuache kwanza uchawa. Tukitoa uchawa ambao ni kujipendekeza kwa viongozi kwa wapi, hiyo itaharibu, itatoa nini? Itatoa rushwa nzima. Lakini watu wameajiriwa kwa sababu ya majina, kwa sababu ya kabila, kwa sababu mshirika mwenzangu, na yote ndio imeleta kujipendekeza na uchawa, ndio inakuja kuzalisha rushwa. Huyu mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu, mtu wetu. Tukiweka watu kwa nafasi zao, kwa kipawa chao, kwa karama zao, kwa vyeo vyao, kwa nafasi zao, tena kwa kujua huyu mtu ni mwaminifu na mkweli, nafikiri hiyo itakwenda kuleta amani ndani ya nchi yetu, italeta amani kazini. Hata wanaogombea urais, wanaogombea ubunge, wanatamani kuja kupata mamlaka fulani, hawatapata changamoto kukuta mpaka wanaonga, wanatumia gharama kubwa kuuza vitu vyao mpaka wanakufa kwa pressure, kwa sababu kutaka vyao kufanywa kitakachowapeleka mpaka kuchaguliwa ni ile haki yao walionayo, ujuzi wao na haki zao. Lakini sasa hivi wanatumia nguvu kumchagua mtu kwa kulazimisha. Sio kwamba tunachagua mtu kwa sababu watu wamempenda. Tunachagua mtu kwa sababu amependa kuchaguliwa. Tuchague mtu kwa sababu watu wamempenda, tusichague watu kwa sababu yeye amependa kuchaguliwa. Nikiona haki zinakwenda, kwa sababu nimeona kule Manyara kwa mfano kuna vijana wamefanyiwa ufigisu figisu, nikaona huku mara kesi zao zinafutwa, nikaona. Kwa hiyo ukiangalia hapo vinashawishi, ina maana kwamba kuna upungufu kwenye katiba yetu, na yote sio kwamba ni siri. Hata rais aishasema tujifunze. Kuna na mimi nilipokwenda siku moja wakati tumeitwa kule tukaongea rais, tulisema kweli wananchi inabidi katiba ya zamani hawajui, labda hawajui sheria. Tuanze kujua sheria za katiba iliyopo, tuangalie mapungufu yake, lakini sio muda mrefu. Na watu ukiona watu wanalalamika, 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 alafu eti kwenye sheria watu wanakosa madaraka, mtu anatumia madaraka vibaya. Ukiangalia nafasi inamruhusu. Kwa nini sasa ile katiba mpya isije katiba mpya? Kila mtu akaa kwa amani. Mkuu wa polisi akapewa cheo, katiba yake mfikishe wapi mpaka yake, jaji mpaka yake, mbunge mpaka yake, na mimi mtumishi wa Mungu, viongozi maaskofu mpaka yao. Itatuambia mipaka, katiba itasema sasa, ambaye iko wazi na ambaye haimpi mtu vyeo, haimpi mtu kulalamika, haiwapi watu kukasirika, watu kutaka kupigana njiani, itatusaidia.